Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, ndugu zangu katika imani. Masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakieleza wamesema, kunna maa rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi janaza, tulikuwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika jeneza. Fajalasa ala shafir alqabri, akakaa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam pembezoni mwa kaburi. Fabaka hatta balla thara, akalia mpaka machozi yakatotesha mchanga. Thumma qala, kisha akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya ikhwani, enyi ndugu zangu, limithli hadha faaidu, mfano wa hivi, mfano wa hili mnaloliona, basi jiandaeni. Ndugu zangu katika imani, kwa hakika kaburi ni sehemu moja inayotisha sana. Kaburi ni sehemu moja inayotaka maandalizi makubwa sana. Tujiandae kwa kuhakikisha kwamba kesho tunakwenda kuishi maisha mazuri huko kaburini. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala ayajalie makaburi yetu kuwa ni rodha min riyadhil janna. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.